Ya abantu ba Ogembo, Mbuya more. Asante. Oh, sitasimama vile Simba amesimama. Unajua hawa ni vijana wako na nguvu kunishinda. Kwa hivyo mimi siwezi kusimama, lakini wale wanasema mimi ni mzee, mimi nimekubali mimi ni mzee, lakini kila mtu atakuwa mzee. Wale wengine labda hawatafika. Lakini mimi ni Mungu tu, ni mpango ya Mungu. Na watu wa Ogembo, mimi nimekuja hapa leo kuona vile chama yetu imeimarishwa hapa, na nimeridhika sana vile nilifika na nyinyi mlitupokea. Mlitupokea hapa na furaha na vigelegele na kila kitu ya kukaribisha mgeni ambaye anapendwa. Kwa hivyo ni asante, asante sana watu wa Ogembo. Ya pili, mimi sasa ni party leader na deputy yangu ni Simba Arati. Huyu kijana Simba Arati, yeye ndio alipropose jina yangu mimi niwe party leader ya ODM. Hata mimi sikujua, kwa sababu ndugu yangu alikuwa amekufa, na siku hiyo nilikuwa airport Nairobi nikingojea mwili ikuje kutoka India, na nikaambiwa ati wewe umepitishwa kwa NEC ya ODM, ati wewe sasa ndio utashikilia, utakuwa ni party leader ya ODM. Mimi nikasema hiyo hii nini, kiatu kubwa ya Raila nitaweza kuvaa kweli? Lakini nikasema basi party yetu haiwezi kuanguka, na sisi tu bado tuko hai, na nikashikilia na ninaendelea. Na mimi nimekuja kuwauliza hapa kama nyinyi mnanipatia nguvu ya kuendelea mbele. Wangapi wamekubali niendelee? Niendelee au nisiendelee? Basi tutaendelea na program zote ambayo Raila ametuachia. Kwanza alituacha kwa hii broad based government. Tuko ndani yake, na hiyo broad based government tulikuwa na 10 point agenda. Na sio hiyo peke yake, tunaendelea kutafuta development ambayo Simba atawaeleza ni mpango gani ziko. Lakini tunaangalia mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Tena kila kiongozi atarudi hapa kwenu kuomba kura. Na kuomba kura, nyinyi ndio mtaamua ni nani mnang'oa na nani mnarudisha. Nani mnang'oa na nani mnarudisha. Hiyo sasa itakuwa ni jukumu yenu.